Tanzania ilikuwa inakabiliwa na ukame mkubwa uliosababisha upungufu mkubwa wa chakula, lakini pia upungufu mkubwa wa umeme. Tulilisha watu milioni 3,776,000. Kwa sababu upungufu wa umeme tukakodisha mitambo ya kuzalisha umeme. Kwa siku za usoni katika kwa bwana tukafanya uamuzi kwamba tuanze kuchukua hatua thabiti za kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi asilia na vyanzo vingine. Ujenzi umekamilika wa bomba jipya la gesi kusafirisha gesi, kuongeza gesi kutoka Songosongo na kuleta mpya kutoka Mtwara. Litaongeza uzalishaji wa umeme hadi kufikia megawati 3,000. Hayo ni mahitaji yetu ya mpaka mwaka 2020. Wakati huo ujenzi wa vituo vya kufua umeme unaendelea pale Kinyerezi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tuliunda wakala wa umeme vijijini REA, ambao wamefanya kazi kubwa na nzuri ya kusambaza umeme vijiji 5,336. Vimepatiwa umeme. Kazi kubwa iliyofanywa ya kusambaza umeme vijijini na ile ya mijini imeongeza idadi ya Watanzania wanaoweza kupata umeme kutoka asilimia 10 sasa tumefikia asilimia 40. Na CCM iliweka lengo la kufikia asilimia 30. Uamuzi uliofanywa katika bajeti hii wa kukusanya pesa kutoka kwenye mafuta kwa ajili ya umeme vijijini utaongeza sana kasi ya upatikanaji umeme nchini. Ni uamuzi wa kimaendeleo. Tupata mafanikio ya makubwa katika utafutaji wa gesi asilia. Uvumbuzi umeanza mwaka 2010 kupata kisima cha kwanza, na toka wakati ule mpaka sasa zimegundulika futi za ujazo trilioni 47.08. Ukichanganya na zile tulizokuwa nazo trilioni 8 za Songosongo na Msimbati, akiba yetu ni trilioni 56.08. Sina hakika kama amejumuisha vile visima walivyo za mafuta za gesi walivyogundua Bagamoyo. Kazi ya utafutaji inaendelea na wataalamu wanasema kuwa Tanzania inaweza kuwa na akiba ya futi za ujazo milioni 200, futi za ujazo trilioni 200. Tukifikia hata kwa kiasi cha sasa, nchi yetu ni moja ya nchi ambayo yenye gesi nyingi duniani. Gesi asilia ikisimamiwa vizuri na mapato yake kutumiwa vizuri, itaiwezesha nchi yetu na watu wake kupata maendeleo makubwa na kuondokana na umasikini. Ni fursa ya aina yake ya kuipatia serikali mapato makubwa na kuiwezesha kutimiza kwa uhakika majukumu yake na mipango yake. Lakini ili hayo yawe, hapana budi pawepo na usimamizi mzuri wa hatua zote muhimu katika mnyororo wa thamani: utafutaji, uchimbaji, usafirishaji, uuzaji na matumizi ya gesi yenyewe.
Upande mwingine inategemea sana matumizi mazuri ya mapato yanayotokana na rasilimali hiyo. Ni kutokana na kutaka kuhakikisha hayo ndio maana tumeleta miswada hapa bungeni ya sheria ile inayohusu gesi. Tukaanza tutengeneza sera ya gesi, tukaleta miswada miwili hapa, ile moja ya sheria ya petroli na nyingine ya matumizi ya mapato yanayotokana na gesi. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kupitisha miswada hii. Nami mkiniletea asaini wakati huo huo. Serikali ya awamu ya nne